Ya, nashukuru Mungu kwa maombi yenu, lakini pia kwa kuniponyesha kwenye hilo janga, manake vinginevyo saa hizi utani utani tu mtu unaweza kukuta.
Tuambie ilikuwa saa ngapi kwanza, tuanze hapo, ilikuwa ni mida ya saa ngapi?
In fact ilikuwa kwenye mida ya saa 5:30 hivi inaelekea saa 6, kwa sababu tulikuwa tumetoka kwenye mkutano ule wa hadhara maeneo ya Ilala Boma pale
Ndio.
na Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa hiyo tukafanya mkutano pale, nilikuwepo mimi, mheshimiwa alikuwepo pia Ma Susan Lyimo ambaye ni mwenyekiti wa ni spika wa Bunge la Wananchi kupitia Chadema, pamoja na mzee Hashim ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wazee, pamoja na vijana, mwenyekiti wa vijana wa taifa Pambalu. Sasa tukamaliza kikao pale by saa 12 hivi. Mheshimiwa Lissu akaniomba bana, hebu naomba nisindikize nyumbani tukaongee kidogo. Nikasema basi haina shida. Kwa hiyo tukaanza safari ya kutoka pale Ilala Boma kuelekea Tegeta anakokaa. Tumefika maeneo ya Tegeta nadhani kwenye ilikuwa saa 1:30 hivi ndo tufika nyumbani kwake pale. Kwa hiyo tukakaa na tukawa na wanachama. In fact kwenye ule msururu wetu ulikuwa na gari la walinzi wa chama ambao ni pick up ilikuwa mbele, gari ya Lissu ilikuwa inafuata, baadaye ikawa inafuata gari ya Mama Susan Lyimo, then gari ya kwangu. Kufika Mama Susan Lyimo Kinondoni akaishia pale ofisi za chama, sisi tukaendelea na msafara kwenda kule. Kwa hiyo tukaa kundi tu la watu wengi pale nyumbani kwake, lakini wale wengine ambao walikuwa wametoka makao makuu ya chama baisa bado walivyofikia tu Mheshimiwa Lissu wengine wakaondoka, akabaki na walinzi wachache na mimi pamoja na vijana wachache wa chama wengine ambao tukaa tumekaa pale kwake, basi tunapiga piga stori za chama na mikakati, tunapeana mikakati hapo. Okay, kwa hiyo tumekaa hapo mpaka raundi kwenye saa 5 hiyo ambayo naisema, tukaa tunajiandaa na mkutano wa kesho yake tarehe 7 Kibamba, maana pia tulikuwa na mkutano mwingine Kibamba wa hadhara. Sasa nikaondoka pale nikaaga, nimeondoka na walinzi wawili wa Mheshimiwa Lissu ambao wanakaa Tabata, wakawa wameniomba lift bana, naomba tuache Mwenge ili tupate usafiri wa kuelekea Tabata. Nikasema okay, haina shida, basi tuondoke wote. Sasa mpaka by the time tulikuwa tujanotice kwamba labda tunafuatiliwa wala hata ule wasiwasi kwamba labda kuna chochote kipo, hakukuwa na hiyo awareness. Mimi nimeenda nimewadrop pale Mwenge, nikageuza gari BP Mwenge pale, nikaanza kurudi zangu nakokaa huku maeneo ya Goba. Kwa hiyo nikageuza pale. Nilipofika karibu na daraja la Lugalo hapa mwanzoni, kabla ya kuanza kuja Makongo shuleni, kukatokea gari nyuma ndogo, maana mimi nilikuwa nimebana kushoto, kwa wakani overtake wakakulia, waka simama simama. Sasa pale maeneo, kwa sababu magari mengine pia yakawa yanakuja, nikaona sasa hapo sehemu za parking hamna, kwa mbele kidogo kuna kituo cha daladala ambacho kipo mkabala nadhani na mabweni ya wanafunzi. Kwa hiyo I thought kwamba labda by the time kwamba labda ni ajali labda au kuna kitu kimetokea, nikawa napata idea labda ni ajali kweli imetokea au ni nini kimetokea. Kwa hiyo lakini hicho unavyokuja mimi nikaona hapa eneo lenyewe la kwenye taa pale pia sio salama sana. Nikaongeza mwendo kidogo, wanakuja wanagonga bampa la tukwambia simama simama simama. Nikafika Makongo shule pale, nikaona kuna space nzuri ya kupaki, nikalisogeza gari pembeni nikapaki. Lakini in my mind na ile nashuka akili yangu najua kwamba itakuwa ni nini, itakuwa labda ni ajali au ni nini hapa. Lakini I had no idea completely kwamba labda kutakuwa na abduction au ni nini. Kwa hiyo nikashuka tu kwanza kwa alama jani, vipi mbona mnanigonga bampa la gari langu kulikoni? Ile wameshuka, maana walikuwa wawili mbele na watatu nyuma, na katika watatu wa nyuma alikuwa na mdada mmoja. Ile nimeshuka sana, naenda kuangalia bampa la gari nyuma, yani kuta tu nimepigwa usoni, nimedondoka chini, ile kaanza kuishambulia tumboni humu na mateke. Ona, sasa pale kuna wanajeshi of course, kuna ile shule inalindwa pale na wanajeshi, wana ingia garini, ingia garini, naanza kufosiwa. Sasa yule mmoja ambaye akaninyanyua huku mkono kuniingiza garini, gari yangu mimi ni left hand drive. Kwa hiyo akadhani nazunguka zunguka kule, kakae kule, zunguka kule. Alivyoingia kwa huku kwangu akakuta gari iko left hand drive. Sasa nadhani idea kwamba ataweza kuliendesha left hand ikamwisha pale, anataka mimi nikapande upande wa abiria. Kwa hiyo okay, akanisukuma endesha gari twende, akazunguka hiyo upande wa pili kule, apande kwenye gari langu twende. Wale wengine ndio wako pale sasa, leo utaona kwamba wewe unajifanya bandari ya babako si nini, aka binti ndo kanatukana pale na nini, tukana matusi mengi sana. Kwa hiyo nikawacha gari pale, bahati nzuri sasa milango ilikuwa imejiloki yote imeloki wakati nashuka, wakashindwa kufungua mlango. Alipoona nimeondoa gari akaanza kunifukuza nyuma. Sasa kunifukuza mimi, idea yangu ikawa kwamba niingie nje ya Lugalo hospitali kule, nifike pale kwenye tuta nikatie niingie Lugalo hospitali. Lakini kabla hata sijafika pale wamekuja tena wakanigonga upande wa kulia kwa dereva huko. Sasa Sikuweza tena kukata ile kona ya kuingia Uswahili Lugalo, ikabidi niongeze spidi, nitafute outlet nyingine ya mbele. Huku wanakuja yani wana "Yeah, simamisha gari, simamisha." Wana. Sasa nikaona the only outlet nilionayo ni ya kwenda Kawe ambao kutakuwa na watu angalau na pia kuna kituo cha polisi kwa ndio akili yangu kanijia hivyo. Nikakunja pale kulia, nikakimbilia kituo cha huko, wanakuja wanagonga bampa kwa nyuma, wakipata nafasi wanakuja kwa mbele, wanataka kama kublock. Kwa hiyo hivyo tunasumbuana magari barabarani, wengine wana overtake hivyo kwa vurugu. Maana sasa ikishakaribia inaelekea saa 6 kidogo na magari yamepungua barabarani. Kwa hiyo nikafika hapa kituo cha polisi Kawe, ni pale kuna ile bari ya wanaiweka ile kubwa ile chuma ile. Nikaenda nikalibamiza gari pale na kushuka haraka pale kujisalimisha. Wale polisi wakashtuka ambao wanalinda kuna kijumba kao kwa nje pale, wakanyanyuka pale, we mbona unatuvamia nini? Naambia jana mimi natekwa na kuna gari hapa inanifukuzia hiyo hapo. Na wale mabwana wamekuja wako mpaka pale, yani wamefika pale walikuwa wameni overtake wakidhani naenda mbele, ile wakani block. Kwa hiyo mimi nilivyoingia kituo cha polisi, wao wakageuza wakaja tena pale pembeni yangu pale. So I thought kwamba kama kweli ni kuna kosa nimefanya, then naona watakuja humu ndani. Walivyoona pale polisi kuna wana silaha na mitutu, wako twende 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 twende, wanaambizana. Wakageuza gari wakapiga reverse, ndo kukimbia. Kwa hiyo nikaingia hapa kituoni ndo kutoa maelezo ilikuwaje. Naambia bana, nimeshambuliwa mimi najua ni ajali, lakini sasa nashangaa walifika pale wananitukana, wakanishambulia na mangumi na makofi na maneno hayo ya kashfa. Wana na gari yenyewe bahati mbaya walikuwa wananigonga, yani walikuwa wanakuja wananigonga, yani hawajali kama hata gari yao inaumia, wanakuja wananibamiza, wanaondoka, wananibamiza, wanarudi, wana kwamba tu ni wanisimamishe yani. Kwa polisi nikaandikisha pale, ndo nikapewa hiyo RB. Na bahati nzuri sasa polisi mmoja pale kituoni, wakati wale wanageuza gari, akawa amenoti namba ya hiyo gari, ni aina Corolla, hizi saluni Corolla, akawa amepata namba ambayo ameiweka pale, anasema kwa ajili ya upelelezi. Kwa hiyo kwa kifupi, dada Maria, ndio hicho kilichotokea. Lakini namshukuru Mungu niliumia tu kidogo. Wakaniambia wanishauri siende nyumbani saa hizi kwa sababu hawa mabwana wanaweza kawa ameenda nyumbani kwako, kwa hiyo labda utafute sehemu nyingine na ndugu sehemu ya kulala. Nikamwambia hapana, nitatafuta tu hoteli nitalala and then nikishaona usalama upo nyumbani, kesho au kesho kutwa nitaenda huko. Kwa hiyo kwa kifupi ndo kilichotokea siku hiyo ya tukio.
Je, wamepeleleza polisi kitu chochote? Kwa sababu ulisema kwamba mlibahatika pia kupata license plate number.
Yeah, in fact nilivyo nikaambiwa nirudi Juma kesho yake ambayo ilikuwa ni Ijumaa. Nilivyoenda mpaka pale by that time alikuwa anasema hajampatia faili mpelelezi ambaye walisema mpaka mpelelezi amepangiwa kazi Jumamosi juzi, ambao sasa mimi by the time nilikuwa sijisikii vizuri, nilikuwa bado na maumivu, nikawa nimeenda tu hospitali, baadaye nikarudi tu nyumbani kupumzika. In fact sikufikia hata kwangu, nikawa nimeenda tu kwa ndugu yangu mmoja, ndo nikawa nimefikia hapo kwanza kwa hizi siku 2. Lakini leo nibahatika kufuatilia. Kuna afisa pale akaniambia niwaone asubuhi. Kuna some information wanazo ambazo nadhani nitashare na nyie.
Sawa sawa. Shukran, na nimeshtuka kwa kweli katika hili, na kwa kweli kitu ambacho nakiona hapa kikubwa ni kwamba kuna kama kuto kuongea, yani ni kama vile polisi na wao hawakuelewa kinachoendelea, lakini walikuwa wamejipanga vizuri sana hawa wahusika, kwa jinsi ulivyosimulia, si ndio?
Yeah, in fact, yani kwa jinsi ilivyokuwa it was a abduction, yani kwa sababu kama yani kitu ambacho initially unajua sio Watanzania, unajua unatoka mahali unajua uko free, unajua ama labda kama ni gari dogo labda ni ajali kweli.
Kwamba walikuwa wamejipanga.
Kwa hiyo yani the mistake ambacho namshukuru Mungu ningesimama pale darajani ambapo kati ya darajani na kwenye mataa kabla ya kufika Lugalo shule, kufika Makungo shuleni, kuna pale pana kigizagiza pale. I'm sure kitu ambacho kingetokea ningeingizwa kwenye gari lao na hii ya kwangu labda wangeidampu hapo hapo au wangeisukumiza huko mtaroni ikaonekana imepata ajali, kwa sababu yani kwa maneno walikuwa wanaongea pale na vipigo nilikuwa navipata kwamba sasa utatutambua kwamba utatuambia hiyo bandari ni ya baba yako sijui nini, yani wewe unapinga sijui yani wanatukana vitu ya ajabu sana. Kwa hiyo lazima yeah, kulikuwa na mwanamke mmoja ya kulikuwa na binti mmoja tu ambaye ndo sasa ndo alikuwa hizo ndo anatoa hizo abusive language, tutaambia kama hii bandari ya mamako sio nini, mnajifanya wajuaji sana, mnataka kupinga serikali inachokifanya sio nini, unaambiwa maneno ambayo yani maana mimi ahadi yangu yote nijua labda ni ajali, lakini mtu anakuja na vitu tofauti kabisa.
Na umesema kulikuwa na mwanamke, umesema kulikuwa na mwanamke pia.
Kwa hiyo nikajua hapa it is either I'm alive or I'm dead. Vinginevyo the only yani nikitoka nje ya eneo la jeshi hili hapa Au nisingepata kile ya kunikimbilia polisi, ningesema ninyoke nao kule mbele. It was abduction. Wangeshafanikiwa kunitoa kwenye gari langu na kuniingiza kwenye gari lao, basi sidhani kama ningekuwa naongea leo hii.
Pole sana, pole sana. Je, kwa hili je, umetetereka, umerudi nyuma?
Hapana dada Maria, hapana, ni it's just a shock ambao nimepata kwa sababu for me ile incident, yani nisingepata ile RB, yani unajua nimekaa ile kesho yake mpaka saa 4, hivi ile ilikuwa movie hivi, ni kweli Tanzania kitu kama hiki kinaweza ikatokea? Kwa hiyo kwa mimi kikanipa morali zaidi na nguvu zaidi kwamba kama tunafika mahali tunatetea maliasili za nchi, tuna lengo zuri na nchi hii, lakini kuna kikundi cha watu wachache ambao yani wako tayari kutoa roho za watu, na tuna mifano mingi. Kuna wenzetu ambao wamepotea katika mazingira haya haya, yani kama utani utani tu hivi hivi. Ukiacha mifano mikubwa kama ya Mheshimiwa Lissu aliyepigwa risasi au Mheshimiwa Mbowe aliyevunjwa miguu nyumbani kwake, ile tu kwamba unakuwa umezoea kwamba hapana, nikiingia hapa niko salama. Yani unaweza ukauawa yani kama mzaa mzaa. Tumewapoteza watu wengi kama mzaa mzaa tu, mtu anakuchukua kama hivi, inaonekana rais haurudi tena, ndio inakuwa ndio kwa heri yani. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwa kweli kilinishtua, lakini kimenipa moyo zaidi, na kikubwa tu nimeongeza umakini zaidi na kuchukua tahadhari zaidi sehemu ninazokwenda lakini kwenye swala la mapambano kwa kweli limeniongeza morali zaidi na nimekuwa vocal zaidi. In fact leo ndo nimepata nafasi hata ya kuja mtandaoni kuanzia kipindi cha asubuhi cha Kumekucha kwenye Clubhouse, nikawa nimechangia huu mjadala unaohusiana na ripoti ya halmashauri kuu ya CCM, na hata hapa pia nadhani nitachangia kwenye swala hilo hilo, kwa sababu kwa mimi nimesoma hiyo ripoti jana usiku lakini sikushangaa sana kwa sababu kwa jinsi walivyofikia wanavyolazimisha huu mkataba, nguvu inayotumika ya pesa inayotumika ya ku buy out media, kwa sababu wamechukua media zote, wanatishia watu saizi, wanajitahidi kutumia pesa sijui tumia hata watu ambao ni wa ovyo ovyo tu, wanamuziki sio nini, wasanii waende ambao ni wanasanii influencers kwenye magrupu huko ya nini ya nani.
Karibu.
Ripoti yao ina mambo matatu in fact ambayo yote nitayachangia. La kwanza wanazungumzia kwenye ripoti yao kwamba no, kwenye taarifa ile fupi ambayo ilitolewa na yule dada nani, msemaji ambao ni katibu mwenezi, anasema kwamba halmashauri kuu inasema mkataba wa bandari uendelee kwa sababu unataka kuboresha sio utendaji na utendaji wa bandari na hizo bla bla. Hiyo ndo la kwanza kwamba uwekezaji na uendeshaji wa bandari ni kwa manufaa ya uchumi wa nchi. La pili wakasema eti huo uwekezaji ni utekelezaji wa vitendo wa ilani ya CCM ya mwaka 2000 mpaka 25. La tatu wakasema serikali iongeze kutoa elimu. Sasa haya yote matatu Dada Maria, mimi nitapenda kuyachangia kama ifuatavyo. Kwanza, la kwanza wanaposema kwamba uwekezaji na uendeshaji wa bandari ni kwa manufaa ya uchumi wa nchi, ni wapi na ni lini watu wote ambao tumekuwa kwa DP World tumekuwa tukisema kwamba eti kuwekeza na kuendesha bandari hakuna manufaa kwa uchumi wa nchi? Yaani nimeshangaa kwanza walivyoanza hapo, kwa sababu hakuna mahali popote ambapo sisi katika majadiliano haya ambayo tunayafanya tumesema eti kuboresha utendaji wa bandari hakuna manufaa kwa nchi.
Hakuna.
Sisi concern yetu ni kwamba huu mkataba mbovu unaokwenda kuuza kugawa rasilimali zetu, kwa nini mmeuruhusu? Kwa nini mmeusaini? Na kwa nini mnang'ang'ania uendelee wakati wananchi hawautaki? Hiyo ndio concern yetu. Hakuna popote ambapo sisi tumekataa. Na nikaenda mbali zaidi katika hiyo hoja yao ya pili wanaosema ni utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2000 inatumika vizuri kwa mujibu wa katiba. Nadhani ukurasa wa 9 wa 10 wameelezea vizuri kabisa pale, na hicho ndicho kilichowafanya hawa hao serikali ya CCM wakaenda wakatunga sheria ya kulinda maliasili za nchi ya mwaka 2017 ile ya Natural Resource Endowment Act, pamoja na sheria ya kudhibiti mikataba mibovu au kuipa bunge uwezo wa kupitia mikataba mibovu. Lakini sasa kinachoshangaza ni kwamba wana ilani ambayo inazungumzia jinsi ya kulinda mali asili za nchi yetu zitumike tena. Wakaenda mbali zaidi wakasema wanataka hizo rasilimali zitumike na Watanzania wenyewe wajengewe uwezo wa kuzitumia ili ziweze kuboresha maisha ya Watanzania. Ndicho wanachokielezea. Na ukienda hata huo ukurasa wa 92 ambao wanaozungumza kwamba kupanua bandari, Ukienda kule wamezungumzia mambo ya kupanua hiyo bandari za Dar es Salaam, siweka vituo vya mafuta, wakaenda bandari ya Tanga, wameelezea wewe mpaka kuna ukurasa wa 94 jinsi gani hizo bandari zitakavyotanuliwa katika kuboresha utendaji wake. Lakini pia hawa katika kufanya hiyo kazi wakawa wamekopa hela za World Bank katika karibu bilioni 400 kupitia ule mradi wa Dar es Salaam Maritime Project. Hasa Gateway Project, yes.
Gateway, ndio.
Sasa wamekopa hela kule na hela hizo zenyewe tunatakiwa tuzilipe sisi kwenye kodi, lakini ukienda huko baadaye inaonekana kama ulivyofafanua kipindi fulani hivi unamezwa tena na hawa DP. Sasa tunajiuliza hawa ndugu zetu kama kwanza tuanze kwenye ilani. Ilani ni sera ya chama ambayo ni policy document. Unapokuwa na policy document ni sana kampuni ina strategic plan, inakuja kutengeneza mikakati, baadaye mikakati nadhani ni hizi strategy ndogo ndogo, then baadaye inakuja activities ambazo ndo zinakuja kuimplement ile sera kule. Sasa unakuja una ilani ya miaka 5 ya 2000 mpaka 2025 ambayo ina activity plan ambayo umeziweka pale, ndio maana wakaenda mpaka wakakopa hizo hela za World Bank ili waanze kuboresha, na kazi imeshafanyika kwa mkopo huo hapo. Then katikati ya safari unakuja kuingiza nchi kwenye mkataba ambao kwanza ni unlimited, haujulikani utakuja kuisha lini. Unasema mpaka kazi zote zitakavyokuisha. Sasa tunajiuliza kama wanatumia ilani ya CCM kuingia hiyo mikataba, ilani ya CCM ni ya miaka 5. Sasa kwa hiyo ina maana kwamba huu ilani ya CCM itaendelea na wenyewe indefinitely, kama tunataka kumachi ilani ya CCM na huu mkataba wa DP World. Kwa sababu mkataba wa DP World hakuna popote ambao unasema utakuja kuisha lini, lakini wao 2025 hii ilani itakuwa imeshaisha. Na what if 2025 Watanzania wakaamua kwamba tunakipa chama kingine fursa ya kuongoza nchi na sio nyie. Huu mkataba wao wanataka wakiusaini utupe consequences zipi? Kwa sababu so far mpaka tunavyoongea hivi tuna changamoto ambazo tunazo za mikataba mibovu ambayo tumeingia gharama ndani ya miaka 2 ambayo tumelipa close to bilioni 800. Ukiangalia ule mkataba wa Symbion ambao ulisainiwa wakati wa Kikwete ukavunjwa wakati wa Magufuli, tumewalipa mwaka jana Mei, kwa ripoti ya CAG, sio ya kwangu hiyo. Tumewalipa wale jamaa dola milioni 150 na kitu, 156 ambazo zilikuwa close karibu bilioni 372. Juzi hapa wakati msemaji wa serikali yuko Arusha anasema tumeikomboa ndege yetu ilikuwa imekamatwa Uholanzi, lakini tumelipa kule zaidi ya dola milioni 165 karibu bilioni 400. Sasa unataka kutuingiza kwenye kusaini mkataba mwingine au wamesaini mkataba mwingine, itakuja serikali nyingine, wao wenyewe ndani ya miaka 2 fine peke yake ni close to 1 trillion. 1 trillion ka budget ketu nika hizo trilioni sijui 100 na ngapi, na bado tunashindwa kuipatia hata Wizara ya Kilimo hiyo trilioni 1, ambako ndo Watanzania wengi wamejiajiri huko. Tuna mbwela mbwela kwa hapa yule, lakini tuko tayari kutumia zaidi ya trilioni 1 kulipa fidia na faini za penalties kwa mikataba inayotokana na uzembe wa watendaji wa serikali. Alafu wanataka sisi Watanzania tukae kimya kwamba bana wafanye tu hawa wao bana wafanye tu. Sasa kingine ambacho kinafikirisha zaidi au kinaudhi zaidi ni kwamba wakati wanapiga sheria hiyo ya kutunza rasilimali zetu, ni serikali hii ya CCM, sio serikali nyingine, ikaona umuhimu wa hii mikataba. Wanakuja wanasema juzi juzi hapa wamekuja na hiyo miscellaneous law amendments za kubadilisha sheria ya kutunza rasilimali zetu, wanataka sasa unawauliza, mbona mlituambia kule bungeni mlipeleka tu makubaliano tu ambayo hayana shida yoyote. Sisi tulivyosema jamani, ukipeleka bungeni kufanya ratification ina maana kwamba unapeleka sheria mpya ambayo hamnataka isibanwe zetu zitatumika kwenye mikataba midogo midogo ya huko mbele. Lakini tunakuja saizi tunapeleka, tunasemaje? Tunasema bungeni hii miscellaneous amendment ya kutunza maliasili zetu haitakava mambo ya bandari, sijui port na nini, hizi lake zone, sijui na nini, special economic zone, ambavyo hivyo hivyo ndio vipo kwenye mkataba wa DP World. Sasa najiuliza wanatuona sisi wa Tanzania ni wapuuzi kiasi gani kwamba hatuna uwezo wa kusoma, hatuna uwezo wa kuanalyze mambo, kwa sababu ukiniambia kwamba baadaye utatungwa mkataba wa project ndogo ambao utatumia sheria za nchi, wakati mkataba huo hatutauona kwanza, na pili tayari mmeshafanya exemption ya sheria za nchi ambazo zipo ambazo ndio zinalinda rasilimali zilizopo. Mmesema mikataba rasilimali zisiguswe hizi hapa, yaani hiyo sheria iliyopo haitagusa hizo rasilimali ambazo tunazo sasa hizi, hizo nani za bandari ambazo ziko kwenye mkataba ambao wameusaini. Sasa unajiuliza watu kwamba tumekuwa mazuzu kiasi hicho kwamba hatujui kinachofuata ni nini baada ya hapo.
Wanapotudanganya kwamba hao kunakuwa na sheria ndogo ndogo ambazo kutakuwa na mikataba midogo midogo ambao haitatumia hii sheria mama ya hiyo hayo makubaliano mama ambao wanaita makubaliano mama. Na by the way tushajadili mara nyingi humu. Kwanzia lini bunge linapitisha makubaliano? Wakati katiba iko wazi, ibara ya 63 inasema kwamba unatakiwa bunge litapitisha, litajadili na kupitisha mikataba ambayo imeridhiwa na serikali, na ndivyo spika alivyosema. Lakini wakitoka huku nje wanasema ile wananchi msio na wasiwasi, yale ni makubaliano tu yanatengeneza msingi wa ile picha kubwa kubwa hivi, kitu ambacho ni uongo kabisa. Sasa Dada Maria, ni lazima tuwe wakali katika hili, pamoja na consequences ambazo tunazipata, lakini lazima tunyoshe maneno, tusiogope, kwa sababu hawa watu hawaitakii njema nchi. Nije kwenye hii swala lao la kusema oh, sijui serikali iendeleze elimu kwa Watanzania ikawaelimishe umuhimu wa mkataba. Hivi na maswali matatu kwenye hili Dada Maria. Hivi elimu ina sasa, okay, mmetuingiza kwenye haya matatizo, sisi tuliyakataa kama wananchi. Sasa nyie mmetulazimisha kama wananchi, tumefika hapa, matatizo ni hatari. Ni wapi tunamwajibisha nani? Accountability itakuwa kwa nani yani? Mbona hawatuambii hilo kwamba jamani, tutaofika huku tukikuta mambo yameharibika, fulani ndo atakuwa accountable. Si naona kwamba tunakuelekea sasa, kwa sababu na mbaya zaidi na mkataba wenyewe huu makubaliano yenyewe ni endless. Na hawa jamaa ukisoma walisema kwamba baada ya kusaini within 30 days wataanza preliminary activities, na in fact as we speak kama wameshazianza wanaweza wakatushtaki wakadai some compensation. Je, tunataka hiyo fidia ambayo baadaye tukikuta mambo ni magumu ambayo tunashauriwa na kina Msukuma tukakuta hayatekelezeki sasa au yamekwama, fidia hiyo italipwa kwa kodi za kina nani? Sasa hawa watu hawajiulizi haya mambo, wanataka tu watuburuze tu watuburuze tu watuburuze. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki yani, ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Kwa hiyo mimi ningetoa ushauri, japokuwa wao ni wabishi kuchukua ushauri, lakini Waswahili wanasema au wanasema mwenye sikio au dawa sikio la kufa halisikii dawa, lakini it won't be the first in the history ya hii dunia. Anaambiwa na majenerali wake, wanamwambia wananchi wanapinga, wanataka ubadilishe mfumo wa utendaji wa serikali ubadilishwe, mfumo wa uendeshaji wa serikali ubadilishwe. Anasema wanamwambia hamna, watu wenyewe wanaodai ni wana harakati tu kama akina Maria, wako 100, wako mitandaoni, wako 100 tu. Wameongezeka kwa 200. Mbona wananchi wako milioni 30 na kitu? Kama milioni 30 na kitu hawataki haya mabadiliko, hawa watu achana nao, tusiwasikilize. What ended up ni serikali yake kupinduka. Sasa tunawashauri, sisi ni Watanzania, hii ni nchi yetu wote, tunakuwa concern na hiki wanachokifanya, kwa sababu hizi rasilimali ni kwa ajili ya kizazi kilichopo, kijacho na wajukuu na vitukuu, kama ambavyo wao wamevikuta na kukabidhiwa dhamana. Kupewa dhamana ya kutuongoza haimaanishi kwamba halmashauri ya CCM au yani au CCM yao ndio ina akili kuliko wote. Na the way jinsi walivyo issue statement ni kwamba it is done and final. Yani hakukuwa na swala la clarification, hakukuwa na kusema kwamba labda watu ambao hata basi nitegemea hiyo halmashauri basi ingekuja na maelezo kwamba jamani, wanaokataa kwenye hiki na hiki, tumeweka utaratibu ambao utakuwa hivi na hivi na hivi na hivi, ambao huu mkataba kabla tujaenda huko mbele wananchi tumewasikia, hata kama wako ni wachache wanaokataa, utaratibu utakwenda hivi na hivi. In fact huyo katibu mwenezi amekataa hata kujibu maswali ya waandishi wa habari. Anaambia hii ni kuja kupresent hapa ni maamuzi ya halmashauri kuu ya CCM, hakuna mambo ya maswali hapa. Sasa kama tumefikia hatua hiyo ya kuburuzana, nadhani muda sahihi sasa na Watanzania nao kutumia nguvu yao kama wamiliki wa rasilimali za nchi hii kufanya maamuzi ya jinsi gani tunakuamua rasilimali zetu.